Alhamdulillah, alhamdulillahi alfardu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa khaliluhu wa safiyuhu alhadi ila tariqin nur wa ala alihi wa sahabatihi alkiram radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ibadallah, rahimakumullah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Qala Allahu ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu ta'ala ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Wa qala ta'ala wala tuti' kulla hallafin mahin hammazin masha'in binamim. Wa akhraja al-imaman al-jalilan al-Bukhari wa Muslim rahimahumullah fi sahihihima an Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma qala marra an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam biqabrayn faqala innahuma la yu'adhaban wama yu'adhaban fi kabirin qala bala innahu lakabir amma ahaduhuma fakana yamshi bin namima wa amma al-akhar fakana la yastatiru min bawlihi. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Ndugu zangu katika iman, tupo katika mwezi wa Jumada Thania au Jumada al-Akhira. Mwezi unaofuatia ni mwezi wa Rajab, lakini mwezi tulio nao ni mwezi wa Jumada Thania mwaka 1443 Hijiria, ikiwa ni Ijumaa ya kwanza. Ndugu zangu katika iman, khutba nitakayozungumza leo mada yake inasema miongoni mwa sababu za adhabu za kaburi. Kaburi lipo kwa wale wanamume ambao tunaokwenda kuzika kila siku, tunaona kaburi lipo. Kuna ndugu zetu, kuna jamaa zetu, rafiki zetu, watu mbalimbali, baba zetu, mama zetu, tumepata kuyashuhudia hayo. Sasa kaburini kuna adhabu, kaburini kuna raha. Lakini leo nazungumzia adhabu za kaburi miongoni, yani kuna mambo ambayo ukiyafanya kama mtu anayo, Muislamu anayo au sio Muislamu anayafanya, basi ajiandae kwanza, roho yake inatoka vibaya na adhabu ya kaburi anayo. Najiuliza swali, katika hayo madhambi, je, mimi mwenyewe ninayo? Ama wewe unaonisikiliza sasa hivi na utakaonisikiliza baadaye ni kunifuatilia, je, madhambi hayo unayo? Utafanya kazi ya kulike, utacomment, utashare, lakini una comment, una share, je, hayo madhambi unayo? Na inawezekana ukashiriki video hii kuisambaza, sawa, ni kwa ajili ya faida ya umma. Je, unasambaza, dhambi hiyo huna? Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani anatuambia katika sura ya 50 aya 18, ma yalfidhu min qawlin, hakuna maneno yoyote yanayotamka mwanadamu, akiwa ni mzungu, akiwa ni Mwarabu, akiwa ni Msomali, Muhindi, Mchina, Akiwa ni Mnyamwezi, ni Muha, Mmanyema, akiwa ni tajiri, maskini, akiwa ni shekh, ni kiongozi yoyote, maneno yoyote unayotamka, hata ukiwa wewe ni jasusi, ni mtu wa usalama, maneno yoyote unayotamka, ladaihi raqibun atid, wapo malaika wanaowasikiliza. Ma yalfidhu min qaul wal qawlu nakira, neno kauli ni nakira, yani tamko lolote lile, watu wamesikia hawakusikia, wamekuona hawakuona, lakini malaika wapo wanakuona. Hiyo ni aya ya kwanza. Aya ya pili, Allah anasema katika Quran, wala tuti kulla halafin mahin, usipende kumsikiliza sana na kumwamini sana mtu mwenye kuwapaapa ili athibitishe uovu wake. Anataka kupitisha uovu wake mgongoni mwa kiapo, mgongoni mwa uaminifu wake, ili ape. Huyu ni mtu gani? Hammazin, ni msengenyaji. Msengenyaji anawasengenya watu, anakula nyama za watu. Sikusudii kula nyama za watu wale wa IT ambao wanatembea usiku kwenda makaburini. Yaani anamsema mtu vibaya, sawa sawa neno analo ama hana, anamsema mtu vibaya, anamtaja mtu kwa sifa mbaya wakati yeye mwenyewe hasikii. Ni hammaz, msengenyaji, tena mashaim binamimi, ni mfitinishaji. Anakuma neno haya kwa lugha nzuri sana, kwa ufasaha, anayapeleka huku, watu watamchukia huyu, watamuona hafai, watamuona ni mbaya, kwa sababu kuna mashaa namam mutawarish ambaye anachonganisha watu mgongoni mwa maslahi yake. Ndugu zangu katika imani, khutba hii naizungumza mimi Rusaganya, ukihisi nina kusema wewe ni wewe, naomba umind. Na ukihisi sisemi wewe, nasema ni maneno ya Mungu na Mtume, basi kauka. Mtume sallallahu alayhi wasallam, namam ni nani? Alqalatu baina nnasi bilifsad. Namam, mfitinishaji ni nani? Ni yule ambaye anayatoa maneno hapa kwa imamu, anayapeleka kwa muadhin. Muadhin ana mind, anapandisha, anakasirika, anasema maneno mabaya. Hili jitu kunguru licha kubimbi panya linaleta maneno tena kwa imamu. Imamu anagombana nao. Hivi mnafahamu kati yetu sisi wanadamu wapo kunguru? Kunguru ni mtu mbaya, panya, mende. Mwanadamu anakuwa na sifa ya mende. Mende unamkuta chooni, mende unamkuta restaurant. Hii ndio kazi ya mende. Sasa si sahihi mwanadamu kuwa na tabia ya mende. Si sahihi mwanadamu kuwa na tabia ya kunguru. Mwanadamu anafanana na nzi huyu ambaye anahamisha maneno ya watu. Nzi yupo kwenye kidonda, anatoka kwenye kidonda, anafyonza uchafu. Nzi huyo huyo hajulikani wa kabila gani, wa nchi gani, kata gani, ametoka katika mtaa gani. Nzi huyo huyo anatua kwenye chakula. Sasa huyu namam kazi yake kufitinisha, na watu hawa wapo. Tupo majumbani, tupo katika familia, tupo katika makazi, tupo katika magenge kama haya masokoni, tupo katika maofisi, tupo katika mashule. Ndugu zangu, watu wengi tutapigwa adhabu kaburini. Na wallahi Mtume anasema katika maana ya hadithi, kama tusingekuwa Mwenyezi Mungu ametustiri kusikia kelele na malalamiko ya watu wa kaburini, kama tungekuwa tunasikia, watu wote tushakufa. Watu wanalia sana, lakini mbuzi na ng'ombe wanasikia na wadudu wote wanasikia.
Lakini viumbe wawili hawasikii, wanadamu na majini. Sasa katika sifa hii ya kufitinisha watu, leo kuna familia hawasemezani. Leo kuna watu wamefukuzwa kazi, wameachishwa kazi. Kuna mende katikati, panya, kunguru. Amepeleka maneno kwa boss, anaambiwa huyu vyeti vyake feki, huyu bwana hawezi kazi, anafukuzwa, anasimamishwa, mafao yake hapewi, allowance zake hapewi, anakwenda mahakamani, njoo kesho, njoo kesho kutwa, njoo kesho. Lakini kuna mende hapa, kinyesi mkubwa. Msikilize Abdullah ibn Abbas ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra ibn Mudrika Al-Hashimi Al-Makki Abu al-Abbas radiyallahu anhuma. Sahaba huyu anaitwa Abdullah ibn Abbas, amezikwa Taif, kilomita 100 kutoka Maka kwenda Madina. Leo nimesimama katika mimbari hii ya msikiti wa Mtambani. Leo ni tarehe 7 mwezi wa kwanza 2022. Siku 23 zilizopita nimekwenda kupaona alipozikwa Abdullah ibn Abbas. Leo na siku ya 23 tangu nilipofika Taif. Nimekwenda kupaona pale Abdullah ibn Abbas alipozikwa. Na hukumatul mamlaka jazaha Allahu khairan lima tuqaddimuha min maathiri at-tarikhiyya wasahabatu al-kiram walmasajidu allati banaha Rasulullah. Serikali ya Saudia, Allah awalipe kheri. Watu wengine mnazungumza sana, hata ndege hamjawahi kupanda na hamjafika hata airport. Chukua airport hii aliyetuachia mikakati na ramani, na ni mradi aliyeuacha JK, Mheshimiwa Jakaya Kikwete, Allah amuhifadhi huko aliko kutokana na ubaya na wabaya wa watu. Ametuachia airport ikaja kumaliziwa na aliyemfuatia, lakini ni airport ambayo ipo sehemu ya kuswalia, prayer room, na ipo sehemu ya kutawadhia, ablution room. Sehemu ya kutawadhia ina mabomba manne. Muislamu unapokuwa katika airport ya Mzee JK Nyerere, huna sababu ya kulalamika kwamba hujapata sehemu ya kuswali. Please uliza utakapofika departure. Waarabu wanasema mughadara. Sasa kuna mtu anaweza akawa mbishi sana, lakini hata kule ndani hajafika. Yabna alkirami ala tadnu fatubsira ma qad haddathuka fama ra'in kaman samia. Ukirejea katika somo la imla ibtidai na mutawassit na thanawi, kuna mlango unaoitwa hamzatul wasli na hamzatul qati. Kwamba wewe kijana, sogea hapa nikusimulie, ili nikusimulie yale waliokuambia. Aliyeona na akafika hawezi kuwa sawa sawa na aliyesimuliwa. Na ndio maana tunasimuliwa sisi, tunafungwa kamba. Na ndio maana mmesimuliwa mkaambiwa kwamba Uislamu umeleta utumwa, Waarabu wameleta utumwa. Swali, Tyson Haiti kule, aliyewapeleka wale ndugu zetu wa Afrika Marekani ya Kusini ni nani? Hakuna Mwarabu aliyekwenda kule. Brazil sehemu kubwa ni watumwa wale. Suriname ni watumwa wale. Kisiwa cha Tonga ni watumwa wale. Nani aliwapeleka kule? Je, ni Waislamu? Hapana. Why Mwarabu? Kwa nini Mwarabu? Qur'an inasema ha antum ulai tuhibbunahum wala yuhibbunakum, nyinyi Waislamu amkeni, mnajipendekeza kwa mikafiri, mikafiri haikupendeni. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikri al hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi alladhi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumi al-ulama'i ar-rasikhin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ndugu zangu katika imani, leo siku ya 23 nimerudi Taif. Kwa nini nilikwenda Taif? Je, ni kosa kwenda kule Taif? Mimi Rusaganya kufuatilia maeneo ya historia nikiwa pamoja na taasisi M2 Travel, mimi kama shekhe ni kosa? Hapana, sio kosa. Imam al-Bukhari Muhammad ibn Ismail al-Ju'fi al-Bardizbi al-Rusi rahimahullah, Muhammad Imam Bukhari anasema babu al-masajidi allati ala turuqi al-Madina wal mawadhi'i allati salla fiha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Katika Sahih Bukhari kuna mlango unaoelezea misikiti ambayo ipo njiani na mtume aliswali katika maeneo yale. Katika kwenda mtume katika maeneo mbalimbali alijenga misikiti 20. Msikiti wa kwanza katika kutoka aliujenga sehemu inaitwa Dhil Khashab, kilomita 40 kutoka Madina kwenda Dhil Khashab. Kwenye msikiti kidogo sana, imebakia vijigofugofu tu. Sasa nimekwenda Taif. Waislamu wenzangu wengi hamjafika, lakini nimekwenda. Nimekwenda kwa Abdullah ibn Abbas. Amezikwa pale, amefariki mwaka wa 71 Hijiria. Nimefika kwenye ukuta ambako ndio ndani yake kuna kaburi. Pokuwa tunawauliza pale, tuonyesheni wapi alipozikwa Abdullah ibn Abbas. Walikuwa wanatuficha. Walidhania sisi ni miongoni mwa watu ambao tunataka kuabudu makaburi. Hapana. Lakini bahati nzuri ule ukuta kwa mtu ambaye ni mrefu, ndani kaburi linaonekana. Na kumepandwa majani mazuri sana na kuna miti mle ndani. Lakini wamezungushia ukuta wa tofali. Kuna msikiti wa Abdullah ibn Abbas. Nimeingia mle ndani, ilikuwa wakati wa duha. Tukapata rakaa mbili za duha au rakaa nne. Tukatoka hapo tukaenda pahala ambapo mtume alipopigwa mawe na watu wa Taif mpaka akatokwa na damu, miguu imejaa vidonda, mpaka akakaa chini anatokwa. Mtume amejaa miguu vidonda. Akaja Addas akamletea tunda mtume na maji. Mtume akamuuliza, we ni nani? Akaambia, ana Addas min Ninawa min madinati Yunus, mimi ni Addas kutoka Ninawa. Mtume akamwambia, Yunus ibn Matta nabiyu min anbiyaillah, huyu ni Yunus mtoto wa Matta, ni mtume katika. Akamwambia, kaifa arifta, umemjuaje? Akamwambia, huyu ni mtume wa Allah na mimi ni Rasulullah. Mtume alipigwa mawe pale pahala. Pale pahala palikuwa hapajajengwa kijisikiti, lakini hivi sasa pamejengwa kijisikiti kidogo sana ambacho kinatosha kama watu watano kwa safu mbili. Na lile jiwe pahala ambapo mtume alipokaa, ile sehemu ipo imewekwa alama. Nikaenda nikakaa pale pale Rasulullah alipokaa alayhi salatu wassalam. Na pale katika bustani palipokuwa panali yale matunda, lile shamba mpaka leo lipo. Allahu a'lam miti ile ina muda gani, Allah ndiye anayejua. Sasa Abdullah ibn Abbas amejengwa, amefia pale na amezikwa pale. Abdullah ibn Abbas kwa nini nimemtaja? Anaeleza kisa, ndipo napoingia sasa hapo. Anasema marra nabiyu biqabrain, mtume alipita jirani na makaburi mawili Madina. Sikiliza vizuri sana. Mtume alipita jirani na makaburi mawili. Faqal, akawaambia masahaba aliyokuwa nao, inna hadhani, hawa wenye haya makaburi, hawa waliozikwa makaburi haya mawili, la yu'adhaban, wallahi wanapigwa kichapo. Hapa tunapata fundisho katika kazi ya ualimu. Mwalimu wakati mwingine topic, ili ujumbe uweze kufikisha zile notes zifike haraka kwa wanafunzi, anatumia kitu kinachoitwa teaching aid. Waarabu wanaita wasailu taalimia. Ndio maana wakati mwingine utawakuta watoto hata hapa Mtambani, kienda pale Mkwajuni Ridha, nenda na shule nyingine, unaweza kuwakuta watoto wako busy wanamtafuta mende, lakini wamevaa gloves. Unauliza, mbona mnamtafuta mende? Ambia tuna, ina maana wapo katika somo la biology. Wanataka mwalimu mwenyewe, ina maana anawafundisha kwanza, huyu ndio mende na mende ipo hai. Siku nyingine wanatafuta panya. Sasa Mtume akataka kuwafundisha kupitia teaching aid, Akamwambia inna hadhani la yu'adhaban, haya makaburi mawili hivi sasa wanaadhibiwa. Wama yu'adhabani fi kabirin, adhabu wanayoadhibiwa nayo watu wengi wanaona sio nzito sana. Mtume akasema bala. Kwa nini? Innahu lakabirun, hii adhabu ni zito. Zikatajwa sababu mbili. Je, mimi Rusaganya na wewe unaonisikiliza tumo? Mtume akasema amma ahaduhuma, ama hili kaburi moja, fakana yamshi bin namima, huyu alikuwa anafitinisha watu, anayatoa maneno hapa anayapeleka huku, anayatoa hapa anayapeleka huku, mpaka watu wanagombana, wanafamilia wamegombana, mke na mume wameachana, ofisini mtu anafukuzwa kazi, anaachishwa kazi, sokoni anaeneza fitna, sokoni, gengeni, msinunue kwa yule, nyanya zake mbaya, yule mchele wake sio mzuri, anapitisha fitina huyu. Wa amma al-akharu, ama huyu mwingine, fakana la yastanzi'u la yastabri'u min bauli, huyu mmoja alikuwa hajikingi na cheche za mkojo. Waislamu wenzangu, tuliokuwa wengi tunapokwenda chooni tunakwenda kama tupo petrol station. Mtu anashika pipe tu hapa, just anakung'uta, then anarudisha katika suruali. Mwanangu, cheche za mkojo zikikupata kwenye mguu, mwanangu, kisago unacho. Hata ukiwa mheshimiwa gani, hata ukiwa shekhe, hata ukiwa imam, hata ukiwa we ni star, hata ukiwa we ni bondia, hata ukiwa we ni mtu wa taekwondo, hata ukiwa we ni mtu wa gujuru, hata ukiwa mwanga, hata ukiwa wewe ni tajiri dunia nzima, hata ukiwa ni katibu wa taasisi yoyote duniani, umepatwa na mcheche za mkojo, lazima usagwe kwenye mguu. Huyaamini haya, subiri ufe, utadefine. Miezi miwili iliyopita niliingia chooni kule hapa Mtambani. Mlango chooni nilikoingia, yule aliyekuwa ametoka kule alijisaidia wima, kwa sababu choo kizima nimekuta kinatoa harufu ya mkojo. Oya Waislamu wenzangu, acheni staili za kukojoa kama miji kafiri. Muislamu ana staili amefundishwa na Rasulullah. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesifiwa katika Suratul Qalam, wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam una maadili yaliyokuwa mema, tabia njema. Mtume ana tabia njema, ana utu, ana maadili, ana sifa njema. Hakuna mwanadamu yoyote anamfikia Rasulullah. Ndio maana Allah akamsifu katika Quran akasema, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika mnacho kigezo kizuri. Waislamu wenzangu, sometime kuna vyoo vile katika zile hoteli za 5 star, hoteli hizi nzuri nzuri. Siku nyingine kwenye ndege hizi tunaona kwenye ndege zote duniani, hasa hizi zinazokwenda Middle East, vyoo vyake ni vya kusimama. Unapokuwa wewe Muislamu unajitambua, lazima ujisaidie kwa umakini sana. Waislamu wenzangu, ni aibu Muislamu kutembea na vitu vitatu. Kwanza, nguo zake zina mkojo. Pili, anatembea na mkojo. Tatu, anatembea na mavi. Ni aibu Muislamu kutembea na kinyesi. Narudia tena, unamkuta mtu star, watu wana share, wana like, wana comment, yupo star, mwili mzima, dunia nzima, gwiji kweli kweli, smart kweli, lakini anatembea na mavi. Mnawajua mastaa wenu wanavyotembea na mavi na mikojo. Ni aibu. Ndio maana tumefundishwa huu mkono wa kushoto ni mkono unafanya kazi maalum. Na ndio maana Mtume ametukataza kulia mkono huu wa kushoto. Allahumma, ni dharura mkono wa kulia haufanyi kazi. Qaida katika usulul fiqh inasema ad-daruratu tubihu al-mahdhurat. Huna namna, lakini mkono unafanya kazi, hauna dharura, tumia mkono wa kushoto kwa kazi maalum ya kwenda chooni. Lakini unapompa mtu, unapokula, unapokunywa, Muislamu Tumia mkono wa kulia. Huu ndio Uislamu, sio uzungu. Uzungu ni ushamba, uzungu ni ufala. Nyinyi kila kitu nasema huyu mzungu bana, mambo yake yanakwenda kizungu. Kwani mzungu ni nani? Mzungu ni nani? Hivi mnajua wazungu asilimia 95 wanatembea na mavi? Wanatembea one week hawajaoga wazungu, hawapigi mswaki, mnalijua hilo? Mwangalieni walivyo. Lakini tatizo lenu nyinyi watoto wa Kiafrika, hasa wabongo, mnapoona wazungu kila kitu, watoto wa kiume mnavaa hereni. Nyie mademu, nyie mashosti, nyie vipi? Please, naomba mind dunia nzima. Ni haram. It's a shame for you Muislam mwanamume kuvaa hereni. Unavaa mkufu, shangazi yako unavaa mkufu, na wewe unavaa mkufu, your wife mkeo anavaa mkufu. Wewe na mkeo nani mke? Hamna adabu fi dunia wal akhirah. Nyie akina baba akina mama, unamruhusu vipi mtoto wako wa kiume anaingia ndani na mkufu? Na humu ndani mpo mmevaa bangili, humu ndani mpo mmevaa culture. What do you mean you face a culture? Culture is uhanifu. Kwa nini nasema namna hii? Nitaulizwa siku ya Kiyama. Je, ulikemea? Nakemea, alafu naomba mind. Na wallahi naomba tukikutana njiani, please usinisalimie. Malaika watanisalimia, majini watanisalimia. Halafu lazima ufahamu hapa duniani pumzi hii yote ni Allah. Huna uwezo wa kuninyima pumzi. Labda unipige risasi, unipe sumu, lakini hivi hivi la, mpaka siku Allah atakapotaka. Mkojo, fitna. Hivi mnafahamu Waislamu wenzangu na Watanzania wote kwa jumla, kuna watu mpaka sasa wao na familia zao wanaishi maisha mabaya, wamefukuzwa kazi kwa sababu kuna mijimende maofisini, kuna mijinyani ofisini, kuna makunguru ofisini. Anamsaliti mtu mpaka anafukuzwa kazi. Mtu anatoa maneno mabaya mpaka anachukiwa mtu ambaye hana sifa ya kuchukiwa. Kuna methali moja ya Kiarabu inasema, chukua hiyo, man ayyara akhahu bidhanbin lam yamut hatta ya'malahu. Chukua hiyo. Atakayemdhalilisha mwenzake kwa dhambi ambayo hajaifanya, watu wakamchukia, akamsema vibaya ili wamchukie, hafi na yeye mpaka adhalilike. Hao mnawajua wapo. Mungu adhalilishe watu kama hao. Na kuna methali moja inasema, tumesoma wakati tupo Ghazali kwa Sheikh Alfani Kiumbe rahimahullah, kwa Sheikh Umar Himidi Mkunda, darasa la 4, kuna kitabu kinachoitwa Durusu Lugha la Arabia. Mwishoni kuna mlango wa Al-Qird, nyani alivyokwenda kuingia katika kazi ya seremala. Nyani hana asili ya useremala, kamuona seremala akaondoka. Na maseremala wana kawaida, anapokuwa anapasua ubao anaweka kijiti ili ubao uende sawa sawa. Sasa nyani alipoona kwamba yule bana anapasua, akadhani kazi nyepesi, nyani akaenda pale, seremala hayupo. Alipofika pale nyani, Mungu kutaka kumdhalilisha kuingia mambo yasiyokuhusu, kijiti kikafyatuka, mkia ukabanwa hivi. Seremala anarudi, anataka kutoka, nyani hawezi kutoka, hawezi kutoka. Mwishoni wakasema, man dakhala fi ma la ya'nihi laqiya ma la yurdihi, atakayeyaingilia yasiyomuhusu yatamkuta asiyokuwa radhi nayo. Kama unahisi na kusema wewe, basi na kusema wewe. Kama unahisi sikusemi wewe, kauka. Kwa hiyo watu wengi adhabu ya kaburini mkojo. Wanangu wa Kiislamu wa kike na wa kiume, katika sehemu iliyoguswa cheche ya mkojo, na wazee wenzangu vijana, sehemu iliyogusa cheche ya mkojo katika nguo yako, mwili wako, itakuwa inachomwa na nondo ya moto wa kaburini, itakuwa inachomwa. Mnaiona hivi sasa hali ya Dar es Salaam. Hii sasa Dar es Salaam ni joto. Mnajua kwa nini? Hii hali min faihi jahannam, ni kutokana na jahannam hivi sasa inapumua.
Hivi sasa jahanamu inapumua. Umekufa bila kusali na hujawahi kusali. Islamu wenzangu, umekufa hujawahi kufunga, umekufa hujalipa siku za Ramadhani, umekufa umefikia kiwango cha kutoa zaka, hujawahi kutoa zaka, umekufa unazini wewe, unatembea na mke wa mtu, unatembea na mume wa mtu, mke wa mtu, unatembea nje ya ndoa. Umekufa mwanamume, wewe kazi yako kudanga tu. Kuna wanamume wanadanga na kuna vile vile wanadangwa. Mtoto wa kiume anadangwa. Astaghfirullah alazim. Sasa hii ni adhabu. Adhabu ya pili, sababu nyingine, akhraja al-Imam Abu Dawud As-Sijistani qala rahimahullah hadathana Musa ibn Uqba, Muhammad ibn Musa ibn Ismail qala akhbarana As-Sa'ib ibn Ata au Ata ibn Sa'ib qala an Radhan wa huwa al-Kindi al-Kufi ahad kibar al-ulama rahimahullah. Ali ibn Abi Talib anasema hivi, amemsikia Mtume anasema hivi, man taraka mawdi'a min janaba au man taraka mawdi'a sha'rati min janaba, atakayekuwa anaoga ikabakia sehemu katika nywele zake. Imetajwa nywele, wanasema dhikrul juz'u wa iradatul kull. Watu wa balagha wanasema dhikrul mahalli wa iradatul hal. Mtume anasema man taraka mawdi'a min janaba, mtu ambaye ameoga ikawa kuna sehemu haijagusa maji, anaoga josho la tendo la ndoa, ama ameota usiku anafanya tendo la ndoa akatokwa na manii akaoga, ikabakia kuna sehemu hazijaguswa maji, Mtume akasema faala bihi kadha wa kadha minan nar, Mungu atamwadhibu hivi, Mungu atamwadhibu hivi, Mungu atamwadhibu hivi. Qala Ali ibn Abi Talib, Ali aliposikia maneno haya akasema famin thamma, tangu nilipomsikia Mtume maneno haya, adaitu sha'ra ra'si, nilipambana na nywele zangu kuwa nyingi. Wa kana yajusu sha'rahu, Ali ibn Abi Talib nywele zake zilipokuwa zinakuwa nyingi alikuwa akizipunguza. Si lazima kupunguza, maana yake ni kwamba unapooga josho hakikisha kila sehemu imepata maji. Mashosti, dada zangu, wake za watu wanaojiona mastaa, mtoto wa kike unamkuta anakucha kama kalamu, anakucha kama kunguru, na kucha zinabandikwa baada ya kusuguliwa. Anasugua, anasuguliwa, na anayemsugua ni sharobaro, bado mishipa imekaza vizuri, umeme unafanya kazi vizuri. Swali ambalo kila mtu atalijibu baada ya sala ya Ijumaa kuondoka hapa. Hivi anayesugua, mtoto wa kiume anamsugua demu na demu anasuguliwa na mtoto wa kiume, nani anayesikia raha? Hii ni hatari kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema what is the next? Watoto wa kiume wa Kitanzania, kuna pahala nimewakuta mnasuguliwa kucha. Si umeniona hivi nimevaa kanzu? Nikitoka mwanangu, ninatoka naingia mjini napiga t-shirt na suruali mpaka unijue. Na niko smart tu. Nafanya kazi hii kwa ajili ya Allah. Almuhimu nimestiri mwili wangu na stara ile ambayo Allah anatakiwa kustiri. Mtoto wa kiume anasuguliwa kucha na mtoto wa kiume mwenzie. Hawa watu wanadangana hawa. Huku ndiko tukofikia. Miaka 50 ijayo tunapata taifa la madayuth, la mahanithi. Kwa sababu itakuwa ni taifa la wanamume wao kwa wao kusuguana. Hivi mnafahamu mimi siishi shamba? Mimi naishi mjini. Tena mjini mwanangu Magomeni. Na ndio maana mitume wote, hakuna mtume aliyekaa Chamazi.
Au Gongo la Mboto, nakaa mjini. Kamwangalia Rasulullah alipozaliwa, kaangalia Mtume Isa alipozaliwa katikati ya jiji, waangalia mitume wote, kuna hekima gani? Na Mtume alipohamia Madina amekwenda katikati ya Madina, ambapo ndio mji leo. Sasa watoto wa kike wengi wanatembea na hedhi, wanatembea na janaba, wanatembea na nifasi, kwa sababu wana kucha za kubandika, na wengine wana nywele za kubandika kwa gundi. Na wanaume wenzangu niwaambie, wanamume hivi sasa tuliokuwa wengi tuna maumbile ya plastiki. Kwa sababu gani? Mwanamume unapokuwa unampenda mwanamke kwa nywele, tena mkonge wa kutoka hapa Tanga Kabuku, nywele ziko Msimbazi pale, nywele inakuja kwenye box, inaletwa na ndege au meli, halafu anafunga. Dada mmoja amekufa. Baada ya kufa, siku anaoshwa katika ule msiba, wanakuja akina mama, "Shekhe, samahani, tunaomba mtusaidie mashekhe wenzetu." Tunasogea mashekhe wawili watatu. Huyu dada tumemkuta ana nywele lakini zimebandikwa gundi, tumuoshe vipi? Tumejaribu kuzing'oa lakini zimetoka na ngozi, hivi sasa damu inamtoka. Plastiki ameweka na gundi. Waislamu wenzangu, Waislamu wenzangu, Waislamu wenzangu, Waislamu wenzangu, kuwa uwavyo utaoza. Leo nikiwa na mvi sio aibu, kwa sababu mvi zinauzwa dukani. Vijana kama hawa wanapenda wawe na mvi na ni fashion. Mvi zinanunuliwa. Waislamu wenzangu, kwa nini mgeuzwa mafala? Sisi watu wa Kigoma tunasema kwa nini unageuzwa zwazwa? Zwazwa ni jitu ambalo duniani halipo, akhera lilipo. Watu wakicheka linacheka na halijui kwa nini linacheka. Unakuwa zwazwa, unakuwa kizimba, ni haramu. Tukamwambia wale kina mama, hakikisheni muoshe maji yaingie kichwani. Wakarudi tena, shekhe, maji hayaingii kichwani, kuna sehemu maji hayafiki kwenye ngozi. Hii inaashiria nini? Uislamu wenzangu, mtu mmoja kafa, anazikwa baada ya salatul asr, anaelekezwa kibla. Muislamu mwanamume huyo anaelekezwa kibla, maiti yake imekataa kuelekezwa kibla kwenye mwanandani, akageuka mwenyewe kama antena. Wakamwelekeza kibla, akageuka kama antena. Wakamwelekeza kibla, akageuka kama antena. Wakaondoa shuka ile inayofunikwa pale. Mashekhe, maiti imekataa kuelekea kibla. Mashekhe walikuwa pale wakasema haiwezekani, hebu mwelekezeni. Watu wakawa wanasogea sasa, anaelekezwa. Wale watatu walikuwa mle ndani wakamwacha, maiti inageuka yenyewe kama kuna mtu ameshika remote. Kibla anakipa mgongo, akalazwa chali, kibla akakipa mgongo. Mashekhe wakasema mzikeni, hiyo ndio dini yake. Huyu anakataa kibla kisha kufa. Unadhani nini kinachotokea? Ndugu zangu katika imani, kaburini kuna nyoka anaitwa Shujaun Aqra, ana sumu imeganda miaka mingapi anaijua Allah. Yule nyoka ulimi wake anapotoa kinywani ulimi ule, upepo wake unababua ngozi ya mtu wa kaburini. Nyoka huyu ni special kwa watu watatu. Mtu wa kwanza amekufa bila kusali na hajawahi kusali. Mtu wa pili aliyekuwa na mali hakuweza kutoa zaka na hakufanya mahesabu, alipuuzia yale maindi biashara. Yule nyoka atamwambia ana maaluka, mimi ndio biashara zako, frame zako, ana kanzuka, mimi ndio akaunti zako zile ulizoziacha. Warithi hawana habari hapo, wanapelekana mahakamani tena, wanasema kwa shekhe yoyote hatuendi, tunataka kila mtu apate chake. Kumbe jamaa anapata kisago. Huyu nyoka, mtu wa tatu, ni mtu ambaye alikuwa anajisaidia wima, cheche za mkojo. Ndugu zangu katika imani, Mtume alipokuwa anakwenda Mi'raj alikuta watu wanaadhibiwa. Kuna mtu alikuwa anaingizwa kaa la moto kinywani, linakuja linatokea sehemu ya haja kubwa, limeshaunguza utumbo wote. Mtume akamuuliza Jibril, hawa vipi? Akaambia hawa ni katika umati wako.
Sio umati wa wale, umati wako ambao ni mimi na wewe. Ndugu zangu katika imani, adhabu za kaburi zipo. Cheche za mkojo, kufitinisha. Acheni fitna. Masokoni, magengeni mmejaa fitna. Kwenye frame zenu hizi za maduka mmejaa fitna. Mpaka kwa sisi mashehe fitna zimejaa. Tena katika watu ambao tayari tumeshanunua tight, tuna viwanja motoni, ni sisi mashehe wanachuoni. Mtume anasema yu'ta birrajuli yawm alqiyama, ataletwa mtu siku ya kiyama, fayulqa fi nnar, atatupwa motoni. Fayaduru fi nnar, atazunguka motoni yule jamaa, kama yaduru alhimaru fi raha, kama vile punda anavyozunguka jiwe la nafaka kabla ya kupatikana mashine hizi. Fayajtamiu ilayhi ahlu nnar, watu wa motoni watamzunguka, wanamjua, watamuuliza malaka ya fulani fulani. Qala ahlul ilm kaannahum yaarifuna, wanamjua shekhe, si ndio Shekhe Rusaganya? Mbia ndio. Haya vipi? Afu ninawajibu, kuntu amuru bil ma'ruf, nilikuwa napiga kiki sana pale Mtambani, lakini yale nilikuwa nikiyafanya yote siyafanyi, mimi nilikuwa nayaacha. Wa anha anil munkar, mimi ninawakataza mabaya, lakini mimi ndiyo mwenyewe mzee wa kilinge. Hiyo ya mashekhe hiyo, tuna hati za ardhi motoni. Allahumma illa man rahimahullah. Ndugu zangu katika imani, acheni fitna. Kwa nini unamsema mwenzio vibaya mpaka watu wanamchukia? Unamsemea mtu tabia ambazo hana, jambo ambalo hana, mambo uliyoyasema yote ni fitna kwa chuki zako. Moto unatusubiri, lakini aibu inayotusubiri ni hapa hapa duniani, lakini kesho akhera. Unafufuliwa duniani, umempiga mtu bastola. Hebu fikiria, unamtafuta mtu afukuzwe ofisini kazi, afu unafukuzwa wewe. Alafu yule ambaye alikuwa unataka umfukuze anashangilia, oyo, sema alhamdulillah. Ndugu zangu katika imani, acheni fitna, acheni roho mbaya, acheni husda, acheni wanga. Akina mama, acheni dawa za mapenzi kwa ume zenu, acheni uchafu. Akina baba, acheni kumaindi ushirikina, mkeo awe fala. Hapana, hii ni hatari. Adhabu za kaburi, hamuwezi kuyaamini haya ninayosema. Subirini mfe. Kila mmoja ana kaburi lake. Pale makaburini kuna watu wamezikwa, ni watoto wadogo sana kama huyu. Hivi sasa wana mvi. Maanake amezikwa jirani, mtu anapiga kelele, anamkera mpaka anakosa raha, mpaka mvi zinatoka. Unajua kuna wakati mwingine mvi zinatoka, ndugu zangu, kutokana na wengine. Asubuhi njaa mpaka mchana njaa, anakunywa chai ya asubuhi usiku. Mara ya mwisho kula wali au kula chips, awamu ya pili ya urais ndio alikula chips. Kutokana na nini? Maisha yamebana, anazeeka mapema. Ndugu zangu, nakariri tena, acheni fitna, acheni roho mbaya. Watu ambao mnaohusudiana humu ndani, watu ambao mnaochukiana humu ndani, watu ambao mmekoseana, na kuombeni sasa hivi tuombane radhi baada ya swala. Ama ukimuona kumuomba radhi ulimkosea, itakuwa shari nyingine. Sema ya Rabbi, ya Rabbi nisamehe, mimi nimemsamehe, na Mwenyezi Mungu atakusamehe. Lakini mtu akikuomba nisamehe, ambia mimi sikusamehe wewe. Kule kwetu Kigoma, kutaka kumjua mtu wa Kigoma kakasirika, ambia mimi kukusamehe wewe? Hapana. Labda nywele ziote hapa. Labda nywele ziote hapa. Na kwenye kiganja nywele hazioti. Sasa mtu wa Kigoma akishasema namna hiyo, ujue amekupiga tight. Maana yake hapana. Mwenyezi Mungu atupe afya njema. Mwenyezi Mungu atuondolee maradhi. Mwenyezi Mungu atuondolee hasadi katika nafsi zetu. Mwenyezi Mungu atuondolee maradhi ya fitna. Mwenyezi Mungu atuondolee maradhi ya kusengenya. Mwenyezi Mungu atuondolee maradhi ya kuonea wenzetu wivu katika biashara na neema zao. Mwenyezi Mungu atuondolee maradhi ya kuwafukuzisha wenzetu makazini. Mwenyezi Mungu atuondolee maradhi ya kupenda mambo machafu. Mwenyezi Mungu atupe afya njema katika nchi yetu. Atupe afya njema katika nchi yetu salama. Tunamwomba Allah yule ambaye ni sababu ya Watanzania kupigana na kuchukiana, ya Rabbi, na wengine kukimbia nchi yao, ya Rabbi muondoe mapema yeye aondoke.
Abakie kitandani, mpe maradhi asinyanyuke, ili Watanzania tubakie salama. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Warda Allahumma an jami'i sahabati rasulillah wa khasatan minhum Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an jami'i sahabati rasulillahi ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma sallim Tanzaniyina min marad corona. Allahumma sallim muwatini Tanzania min marad corona. Allahumma sallim muqimi Tanzania min marad corona. Allahumma irfa anna da'a corona. Allahumma irfa anna waba'a corona. Allahumma shfi al-marda alladhina fi al-mustashfayat ya rabbal alamin. Allahumma shfi al-marda alladhina fi al-mustawsafat ya rabbal alamin. Allahumma shfi al-marda alladhina fi al-iyadat ya rabbal alamin. Allahumma shfi al-marda alladhina fi al-buyut ya rabbal alamin. Allahumma shfi al-marda alladhina fi wasail al-muwasalat al-barriya wal-bahriya ya rabbal alamin. Allahumma shfina washfi marda al-muslimin. Bismillah ma sha Allah la yasuqu al-khayra illa Allah. Bismillah ma sha Allah la yarfa'u as-su'a illa Allah. Bismillah ma sha Allah ma kana min ni'matin famin Allah. Birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah rahimakumullah. Inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Aqimis salah.